Ya Wakulima wa Maziwa Nchini Kenya Dairies Board imewaonya wafanyabiashara kuhusu ongezeko la maziwa ghushi ambayo hayajaidhinishwa na bodi hiyo katika soko la humo nchini. Bodi hiyo, mtazamaji, imesema maziwa hayo ambayo ni ya unga yanahatarisha maisha ya Wakenya na kutaka wenye maduka kuwa makini kuzuia biashara ya maziwa hayo. Aidha, bodi hiyo imesema itaimarisha doria kuwatia nguvuni wote wanaoendeleza usambazaji na uuzaji wa maziwa hayo ghushi.
Tukifanya msako ya ile maziwa powder milk ambao imeletwa Kenya illegal. Na sababu tunasema ni illegal ni kwamba nimesikia watu wakisema, wanasiasa wengine wakisema ati hiyo maziwa iko na makaratasi, iko na import, imelipiwa dairy permit. Nataka kusema hapa waziwazi, hakuna permit ya kuleta maziwa ya powder Kenya as we talk, hakuna hata moja. Na sababu tumefanya hivi ni kwamba tunataka market ya maziwa ya ngamia, tunataka market ya maziwa ya ng'ombe, tunaomba market ya maziwa ya mbuzi ipate market. Tukikubalia hiyo maziwa inakuja ya powder ya illegal inakuja kuchukua market yetu. Serikali ya Kenya ina support development ya market huku Kenya, na ndio tunasema siku hizi tunataka Wakenya wakunywe maziwa yetu, sio maziwa yuko ng'ambo na kule kwingine. Kuomba wale traders na wale wengine wana facilitate hao wafanyi biashara ya illegal, tafadhali tunawaomba, let's abide by the rules and the regulations in the country in the dairy sector.
So furaha yetu kubwa sana kama watu wa Garissa na mimi kama board member yao ambaye inawa represent huko Kenya Dairy Board ni kuwa Kenya Dairy Board inakuja Garissa fully, na tutakuwa na fully fledged office hapa in Garissa ambayo itasaidia wakulima wa maziwa Garissa yote.
Of our work as Kenya Dairy Board is consumer protection. And when we go out there to do our enforcement, our inspection, we find that there are many illegal milk powders.